Usifanye haraka kuhukumu watu, kufanya judgment ambazo hata hazina sababu. Utakuja kuaibika. Umewahi kuona mtu ambaye ulimkopesha pesa zimechelewa, unamwendea kwa jaziba, alafu namkuta amevunjika mguu, unaning'inia hospital. Badala ya kumdai hela, unaingia tena mfukoni kulipia bili. Usifanye haraka. Unamjaji mtu amechelewesha hela, namfuata nyumbani, namfuata nyumbani. Unafika nyumbani unakuta ndo amekodisha pikipiki, tukutuku, si nini, katoto kana hema. Anasema kananiacha haka, kananiacha. Unaingia na wewe kulia pamoja na Yesu, Yesu, umesahau na deni. Usifanye haraka kuhukumu mtu. Tunaishi katika ulimwengu uliojaa matatizo. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao unaagana na mtu hapa, kufika pale stori nyingine kabisa. Unaagana na mtu kwa chache, kufika nyumbani anakutana na kituko. Amefika hapa, mmeagana vizuri, ana furaha. Anafika nyumbani anamkuta mume wake yupo Kasarani. Kuna mechi haina utaratibu. Kuna Gor Mahia na Sofapaka. Mume wako Gor Mahia na huyo mwingine Sofapaka wanaendelea kwenye bedi yake. Alafu nampigia simu kumuulizia kama amefika, anakata. Unapiga anakata. Unasema unaona kiburi chake? Mwenzio ana stress, hii mechi kapanga nani? Usifanye haraka kuhukumu watu. Usiwabroko watu bila sababu. Ndio tunauliza, hicho kisirani ambacho kimepoteza mahusiano na sisi, hujali hata mema ambayo umewahi kufanyiwa, unalaumu tu. Umewahi kuona wachungaji, kuna baadhi ya Wakristo